Naam, huhali gani mtazamaji wa Man Media? Karibu katika dondoo za michezo Mei 20 mwaka 2023, na msomaji wako taarifa hizi ni mimi Hashim Kibwana, nahodha nisiyokuwa na kitambaa mkononi. Karibu na tukianzia nyumbani, kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefanya uteuzi wa wachezaji watakaowania tuzo za mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023 katika ligi kuu bara. Na miongoni mwa wachezaji ambao wamebahatika kuingia katika listi hiyo ni Fiston Mayele wa Yanga, Mzamiru Yassin wa Simba, Bruno Gomez wa Singida Big Star, Djigui Diarra wa Yanga pamoja na Saido Ntibazonkiza. Huku katika wachezaji watakaowania tuzo ya beki bora wa msimu wa mwaka 2022 2023 katika ligi kuu bara akiwa ni Inoki Nonga kutokea Simba, Dickson Job kutokea Yanga, Bakari Mwamnyeto kutokea Yanga, Shomari Kapombe kutokea Simba pamoja na Mohamed Hussein kutokea Simba. Na katika kipengele cha kocha bora wa msimu wa mwaka 2023 ligi kuu bara, waliobahatika kuingia katika kipengele hicho ni Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, pamoja na Hans Pluijm wa Singida Big Star pamoja na Roberto Oliveira, kocha mkuu wa klabu ya Simba. Kamati hiyo ya tuzo ya shirikisho la mpira wa miguu ya TFF imeweza pia kufanya uteuzi kwa wachezaji watakaowania tuzo ya kipa bora wa kombe la shirikisho la Azam kwa mwaka 2022 mwaka 2023, na makipa hao ni Benedict Haule kutokea Singida Big Star, Djigui Diarra kutokea Yanga, Abdalla Idrisu kutokea Azam FC. Naam, hayo ni machache kati ya mengi ambayo tupo nayo siku ya leo katika dondoo za kimichezo ambazo zinapatikana hapa Man Media. Nikusihi kama ndio itakuwa mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ukiachana na bingwa wa nchi Dar es Salaam Young Africans, bingwa mwingine wa kuuza vifaa vya kompyuta pamoja na kompyuta zenyewe ni Obama Computers. Fika sasa Machinga Complex ghorofa ya 3, au tembelea katika ukurasa wake wa Instagram @ObamaComputer. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.